Ni alikuwa amelewa. Ni kitu ambacho sijasimuliwa, ambacho kitu dhahiri ya jamaa amelewa, amepoteza mwelekeo. Kufika hapo block hapa nani kwenye kona hii hapa, baada ya kutoka block T kwenye hii kona hapa, alishindwa kuimudu ile kona, akachochola, akamfuata jamaa ambaye kwenye site yake ambaye ni bajaji. Na huyo bajaji alikuwa amebeba abiria 8. Ni kitu ambacho sio siri. Mimi nilihesabu watu wote na yeye mwenyewe ni wa 9. Abiria 8. Umeelewa? Ile bajaji ilichakaa kwa kifupi, huko kote mbele haifai. Turubai na vyuma yote imetawanyika. Ilivyochochola, ilivyombutua yule mwenye bajaji, gari ikaendelea kuendelea na mwelekeo ule ule, haijakata tena kona mpaka polini. Umeelewa mkuu? Ikaelekea mpaka polini. Ilifika pale polini kama imesizi na kuzima pale pale. Jambo la kwanza sikujua kama ile gari ni nzima au vipi. Nikaenda kwanza kuchukua namba, hata kama atanikimbia mimi nadili na namba yake. Kufika pale gari nikaona haina uwezo kuondoka. Dereva anajiandaa kuchukua vitu aondoke. Nitadili na dereva, nitaacha hao ambao wanalalamika. Nikasema hapana. Nishachukua namba ya gari, niendelee kuwaokoa mabwana. Ikatokea bajaji ya kwanza, tukapakiza watu watatu, maana watu walikuwa hawawezi kujimudu kukaa. Tukawa tunaweka tu, yani mtu kajikunja kunja eleweki, hata mwelekeo alikosa. Tunaweka tu hivyo hivyo, akanakimbizwa hospitali, mara kidogo ikatokea gari ya serikali. Umeelewa? Katika macho yangu jana nilichoshuhudia dereva bajaji, kwa kweli sidhani kama angeweza kupona. Maana hali yake ilikuwa sio sawa. Kuna abiria mwingine tena ambaye alikuwa kushoto kulia, na yeye pia hali yake ilikuwa sio sawa. Abiria watatu ni mwanaume, maana wao walikuwa 8, katika 8 7 ni wanawake, mmoja ni mwanaume. Na pia hali yake ilikuwa sio sawa. Ile tukasema sisi sio Mungu na sisi sio madokta. Tuwapeleke hospitali, jibu litatoka huko. Ni alikuwa amelewa. Ni kitu.